Ni Alia Abdulaziz, ni mtangazaji wa Twende Jikoni kwenye chaneli yetu ya STBongo. Well, kabla ya kuanza Twende Jikoni tulianza na kipindi chetu cha Iftar na Alia ambacho kiliruka Ramadhani ya mwaka huu. So kama mnavyoona unga wetu uko tayari. Ili kusave time au kuokoa muda, mimi nita preheat oven yangu. Nikisha preheat oven yangu nitazima. Nikishazima oven yangu itakuwa na joto. Na sasa mimi mpaka hapa chicken curry yangu iko tayari. Kipindi chetu cha Iftar na Alia kilizaa matunda na watazamaji wetu wengi sana wakatufata na wakatuomba tuanze sasa kipindi kingine ambacho kitaruka sio tu Ramadhani, lakini kitaruka at least kila siku katikati ya wiki. Na hivyo basi sisi tukaitikia wito, tukaleta kipindi cha mapishi ambacho kinaitwa Twende Jikoni. Na najua wewe ambao unanitazama sasa hivi unajiuliza kwa nini tulichagua jina hilo la Twende Jikoni. Nilivyoanza tu kupika, mimi nilikuwa napenda sana kupika, na nilivyoanza sasa kujifundisha kupika, nilianza kutafuta watu ambao wana ujuzi wa kupika. Na nikimpata tu mtu yoyote ambaye anajua kupika, nilikuwa namkokota na nampeleka jikoni. Na mimi nilivyobobea kupika, nikaomba sasa. Nikasema sasa kwa vile mimi nimebobea kupika, nitawapeleka na mimi watu jikoni. Na hatimaye tukapata jina letu la kipindi ambayo ni Twende Jikoni. Kwa nini Twende Jikoni? Yes, najua wengi wetu sana tunapenda kula na wengi wetu sana tunapenda kujifundisha kupika mapishi tofauti tofauti jikoni. Lakini pia naamini kuna watu wanadhani kwamba kuna mapishi ni ya watu fulani na kuna mapishi mtu huwezi kupika. Na ndio maana mimi niko hapa kukuambia mtu yoyote ambaye anaangalia kipindi cha Twende Jikoni anaweza kujifundisha kupika mapishi yote ambayo unadhani hayawezekani kupikwa. Pizza ni chakula haswa watu wanakulaga wakikuwa na furaha. Kama unamchukua rafiki yako, familia yako, unaambia jamani, tuneni tukakule pizza. Na najua watu wengi sana wanadhani hii chakula ni ngumu na it's almost impossible kupika nyumbani. Leo napenda kukuhakikishia kwamba hiki chakula unaweza kupika nyumbani ukaenjoy wewe na familia yako. Na mimi niko hapa kuwafundisha mapishi mengi sana na kwa urahisi na kwa mahitaji ambayo yanapatikana sokoni kwetu au manyumbani kwetu kutumia mkaa, gesi au jiko la kawaida. Na baada ya kuweka nyanya sasa ndo nitaweka chumvi, na chumvi nitaweka kijiko kimoja. Na kipindi chetu kimekuja kwa njia ya kitofauti na ya kipekee kabisa. Baada ya mimi kukufundisha kupika chakula kitamu na kwa njia rahisi sana, sitakuacha hivyo. Yaani nitakuletea mgeni ambaye tutakaa, tutapiga story mbili tatu, lakini pia tutakula mautamu ambaye mimi niliweza kukuandalia. Na ndio maana tukasema utamu utabaki hapa hapa. Pishi unalolijua wewe liko sahihi, lakini mimi nakuletea mtizamo mwingine tofauti na pengine rahisi zaidi, au pengine inaweza kuwa ni tamu zaidi. Ndio maana niko hapa kukuonyesha mapishi tofauti tofauti, yale unayojua wewe na pengine mengine ya ushuani nchini Tanzania na mengine hata nje ya nchi yetu. Lakini niko hapa kukufundisha. Najua kuna wakali wa jikoni mnaojua mtaani kwetu ambao sisi wenyewe wametufunga. Tunauliza hivi vyakula vyao wametengenezaje, wameanzaje, ilikuwaje mpaka wakabobea hivi mtaani. Najua nikisema tu hivi nyie mmeshajua wakali mtaani ni kina nani. Sisi tutapenda kusikia stori zao, hadithi yao, walijifundishaje kupika na wakatekaje mtaa wao wao kama wao. Haya yote utapata kwenye Twende Jikoni. Wewe unanitazama sasa hivi unaweza kutumia fursa hii kutangaza bidhaa zako kupitia kipindi chetu cha Twende Jikoni. Kipindi chetu kinaruka kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1:30 jioni.
Lakini utamu
unabaki hapa.